Ndugu zangu Waislamu, katika bid'a zinazojulikana, katika bid'a ambazo ni mashuhura maarufa mundhu salaf, tangu wakati wa salaf, ni bid'a ya qunut fi salati al-fajr. Hii bid'a ni mashuhura maarufa tangu wakati wa salafu salih ridwanullahi ta'ala alaihim. Haikuthubutu kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wala kwa makhalifa wanne wala kwa masahaba wote kwamba walikuwa wakifanya qunut katika salatul fajr. Dalili ya maneno haya ma rawahu al-Imam Ahmad fi musnadihi wa Tirmidhi wa An-Nasa'i wa Ibn Majah fi sunanihim wa Tahawi wa Tayalisi wa Ibn Abi Shayba wa ghayruhum kathir min hadithi Abi Malik al-Ashja'i, anasema qultu li abi ya abati innaka sallaita khalfa an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali ha huna bil Kufa nahwa 5 sinin akanu yaqnutuna fil fajr, akanu yaqnutuna fil fajr? قال أي بني محدث. قال أي بني محدث. الإمام أحمد في مسنده والإمام الترمذي والنسائي وابن ماجه والطحاوي والطيالسي وعنه البيهقي na wengineo wametoa hadithi hii, hadithi ya Abi Malik al-Ashja'i alipomuuliza baba yake sahabi Tariq ibn Ashyam al-Ashja'i, ndio baba yake huyu, akamwambia, asema nilisema nikamwambia, ewe baba yangu, innaka sallaita khalfa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, wewe umesali nyuma ya mtume sallallahu alayhi wasallam na nyuma ya Abi Bakar na nyuma ya Umar na nyuma ya Uthman na nyuma ya Ali hapa Kufa takriban miaka 5. Je, walikuwa wakifanya qunut katika salati al-fajr? Akanu yaqnutuna fil fajr? Qal, akamjibu sahabi jalil hadha Tariq al-Ashja'i, ay bunayya muhdathun, ewe mwanangu, jambo hili limezushwa la kunuti alfajiri. Ay bunayya muhdathun, jambo hili limezushwa. Hadithi hii صححه الإمام الترمذي فقال حديث حسن صحيح. الحافظ ابن حجر العسقلاني كذلك ameisahihisha athari hii ya Abu Malik al-Ashja'i katika kitabu chake Tarikh al-Afkar fi takhrij ahadith al-adhkar. Al-Hafidh Ibn Hajar ameisahihisha hadithi hii katika kitabu chake hicho Tarikh al-Afkar fi takhrij ahadith al-adhkar. Akaja Sheikh Al-Albani rahimahullah akaisahihisha hadithi hii fi sahihi at-Tirmidhi wakadhalika fi Irwa'i al-Ghalil wakadhalika fi Mishkati al-Masabih. Hadithi ni sahihi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakar na Umar na Uthman na Ali, makhalifa wote wanne, hawakuwa wakikunuti katika salati al-fajr. Hadithi ya Anas wanaoitegemea kwamba eti ni hadithi inayotaja kunut kwamba Mtume alifanya kunut katika salatul fajr. Hadithi ya Anas, hadithi hii wanasema ulamaul hadith, hadithi hii imekuja kwa njia tatu, kulluha dhaifa, zote ni dhaifu. Hadithi hii nitakayoitaja sasa hivi, hadithi hii imepokewa na Anas, wanasema na ina njia tatu, kulluha dhaifa. Shekhe usiingie ndani, shekhe kaa nje, usiingie ndani. Hadithi hii inasema, iliyopokewa kwa njia tatu, lafdhi la kwanza la hadithi linasema hivi: fa amma fi subh falam yazal yaqnutu hatta faraqa ad-dunya. Fa amma fi subh falam yazal yaqnutu Hatta faraqa dunya,